Sasa nianze kuelezea pembe. Naomba ufanye kwa vitendo, naomba niende na wewe kama darasa kidogo, lakini haina maana mbaya. Mimi nimeokoka, ni mchungaji na nina lengo la kukusaidia katika jina la Yesu Kristo ili ufanikiwe kutawala ulimwengu wa roho. Hii vidole vyote vitano vinawakilisha pembe tano za nyota yako. Na nataka nikwambie neno hili wakati naelezea pembe za nyota. Kuna watu wanasema kwamba mimi nikiwa nimeokoka nyota yangu haiwezi kumilikiwa na shetani. Sikiliza nikwambie, kuokoka kwako hakuzuii wachawi kuona nyota yako. Wanaiona, ila kunazuia kitu kimoja: uwezo wa kuitawala na kuiiba kwako. Lakini usipokuwa, nitaeleza na mbinu za kuifanya nyota iwe salama huko huko kwenye wokovu, utakamatwa nyota, utaishi maisha ambayo sio ya kwako, alafu utabaki na utakatifu, kupiga pambio kanisani, kuimba, lakini vitu vyako vitapotea. Kuna sababu nitazieleza. Naomba tuende pamoja, wala mlokole mwenzangu Mkristo usinihukumu katika hilo. Nina lengo tu, nina maana kubwa, kwa sababu ninafahamu sana eneo hili tumelitumia sana kutesa maisha ya binadamu. Tuelezee kwanza pembe. Kidole hiki cha kwanza kidogo ndicho kinachoiwakilisha pembe ya kwanza ya nyota yako. Hiki kidole hiki ndo kinaitwa kibali cha mtu. Ukitaka uelewe ukweli huu, fanya praktiko kwenye mkono wako. Nyoosha vidole hivi, alafu vikunje, chenyewe kibaki wima. Ukiweza njoo nisute kwamba naongopa. Yaani usivishike vidole, ukivishika kitanyoka, ila nyosha vidole vinne vikunje mpaka viwe hivi, hicho kimoja kibaki wima. Hautaweza. Na hii ni kwa sababu hiki kinawakilisha kidole chako, kibali chako. Wewe naona JacktanMsafiri, wewe unakunja hivyo, unakamata.
Hakuna kukamata.
Hakuna kukamata kidole kingine, ila hakikisha vyote vikunjwe, hiki kibaki wima hivi hivi.
Kimoja kimoja.
Naona Eric amekamata.
Sijakamata. Sijakamata.
Umekamata.
Ah.
Umekamata. Yaani unaona mfano mimi nafanya hivi.
Wale hapa tumeshika.
Haya, legeza, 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 vikunje na kisiwe hivi, kinyooke hivi. Ukweli unao we mwenyewe, maana tayari umefeli. Kwa hiyo kwa nini vinafeli? Kwa nini kinafata? Hii ni pembe ya kibali. Inamaanisha hivi, hauwezi wewe kuishi au kufanya jambo lolote ukiwa peke yako. Lazima, hii ndiyo inaitwa supporter company, hivi vidole vine, na ni aina nne za watu ambazo unapokamatwa nyota lazima utengwe na watu aina nne. Aina ya kwanza ni ndugu zako mliozaliwa nao, wanakutenga na kukuchukia, aidha kutokuthamini kabisa mchango wako. Lakini aina ya pili ni mwenza wako wa ndoa au familia yako inatengwa na wewe. Lakini aina ya tatu ni serikali, itakuwa hauna mamlaka ya uwezo wa kuwa na sauti au kusogea na kujiona na wewe ni bora katikati ya wanamtaa au wanakijiji au wanakata au wanawilaya. Yaani hata ukiona gari ya polisi unakimbia wakati sio mtuhumiwa. Yote ni nini?
Pembe ya nyota imekamatwa. Lakini aina ya nne, wale watu jamii inayozunguka maisha yako, hauna uwezo wa wewe kusababisha wakuone ni wa maana, ila badala yake utakuwa ni mtu ambaye yani hata wakikusemesha unaogopa kuitika. Lakini aina ya nne, unakuwa huna uwezo wa kueleza hoja yoyote kwa watu wenye pesa, matajiri na wafanyakazi waheshimiwa. Yani wewe ni ndio, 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 ni wakufanyishwa kazi zile za hela kidogo kidogo, na hauna uwezo wa kudai mshahara, ila wewe unakuwa ni mtu wa ndio, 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 ndio. Unapewa kazi kubwa, lakini uwezo wa kudai hela huna, ila unategemea kupangiwa na wale watu wenye uwezo. Yaani unakuwa ni mtu ambaye wanatajirika, wanafanikiwa kwa kutumia wewe. Kwa maana nyingine wanasema mfanyakazi wa chini wa wale watu wengine. Huu ni usaidizi aina nne ambao unatengwa na wewe pindi pembe yako ya nyota inayoitwa kibali kukamatwa. Sasa hii pembe ya kibali ni uwezo wa mtu kupata hadhi yake, heshima yake, yaani kupata ile kampani mahali anapoishi. Yaani unakuta mfano labda umesafiri kutoka sehemu fulani, unarudi nyumbani, unakuta hata wale watu tu ambao hata mlikuwa hamna mazoea wanakuona tu wanasema, huyu jamaa alikuwa wapi? Bana za siku, aise, tumekumisi, karibu sana na nini. Yaani unapata watu wanafurahia uwepo wako eneo hilo. Hiyo inatambulisha pembe yako ya kibali imeng'aa na bado iko huru, haijamilikiwa. Lakini ikimilikiwa hii pembe, unakuwa ni mtu wa kuchukiwa, wa kuzuliwa zuliwa kesi ambazo hazina maana, yani kuanzia nyumbani kwenu hata kwenye jamii yenu, serikalini, unakuta wakitafuta idadi ya wachawi, wewe sio mchawi ila unaingizwa kwenye orodha. Wakitafuta majambazi, wewe sio jambazi, hata silaha huijui, unaingizwa kwenye orodha. Wakitafuta vibaka, wewe sio kibaka wala hujawahi kuteka wala kuniga mtu, ila unaingizwa kwenye orodha. Hiyo yote ni inatambulisha pembe yako kibali imekamatwa. Lakini pia hapa kwenye pembe ya kibali kikikamatwa, unakuwa ni mtu wa kuhamahama, usiye na makao. Leo uko Tabora, leo uko Mwanza, leo uko Kahama, kesho uko Nzega. Unatoka Nzega unaenda Morogoro, unaenda Zanzibar, unaenda wapi? Lakini maisha ni yale yale, hauendelei, ni majuto, ni majuto mpaka unazeeka. Hii ni pembe ya kibali imekamatwa. Lakini pembe ya pili ni kidole cha pili. Hii inaitwa pembe ya ndoa. Nafikiri hata mimi unaona nina pete. Hii pete sio zile pete za manabii. Hii ni pete ya ndoa. Na hii pete inawakilisha nimeoa, nina mke. Na sasa ndoa haiwakilishwi na pete. Hiki ni kifungo cha zawadi inayotambulisha nimeoa kwa utambulisho wa nje. Ila nikuweke tena pembeni kidogo kwa sababu niko kwenye mada nzima. Sasa hiki kidole cha pili kinawakilisha pembe ya ndoa. Kila mtu ana ndoa, hata yule ambaye ni mtoto ana sekunde moja duniani. Ukimuona ana vidole vitano mkononi, ana ndoa. Hata yule ambaye ameishi miaka 50, 60, 70, 80 mpaka amekufa bila kuolewa, ana ndoa. Lakini kilichosababisha asioe au asiolewe, pembe yake ya ndoa ilikamatwa. Kwa hiyo ndoa ina mabranch mengi, ina vitu vingi. Ni pembe muhimu sana kwa sababu inatangazaga amani kubwa ya maisha ya mtu. Kwa kuwa kwenye nafsi ya amani, yani nyota ya mtu imetegemea vitu vitatu. Kitu cha kwanza ilichotegemea sana ni chakula, mtu ale nini. Lakini kitu cha pili ni uwezo wa mtu kumiliki vitu kama fedha, mali, heshima na kadhalika. Lakini kitu cha tatu ni mahusiano, yaani ndoa. Ukiharibikiwa mahusiano, hata uwe bilionia hauwezi kuwa na amani, maana utakuwa ukifikiria mahusiano unakosa raha na unakuwa stress sana. Ndio maana wengi hata wanajipiga risasi. Ni moja ya pembe ziko kwenye nyota ya mtu. Kila mtu ana ndoa. Sasa unaweza ukajiuliza, huyu mtu ukimcheki dada ni mrembo, kaumbika, kaumbwa, kaumbika sura ya, yani utafikiri malaika katoka mbinguni, jicho kama yai, kimwangalia amekaa vizuri, kasura mara Muhindi, mara Mwarabu, mara Mzungu. Lakini cha ajabu anafika form 4 shule inagoma. Anafika umri wa kuolewa haolewi. Sana warembo wazuri utawakuta ana watoto mmoja, wawili, watatu, ila ukifuatilia kila mtoto ana baba yake. Wengine unakuta ni mtoto mmoja baba saba, yaani hata hajulikani baba kamili ni Juma au ni Huseni au Ramadhani. Kwa nini? Yaani mama yake amechanganya mafaili. Nafikiri unanielewa. Kinachoteseka sio huyu mtu, alikamatwa nyota, na ni vyepesi kuiona nyota ya mtu mzuri kwa sababu mvuto wake unawahi kutambulisha nyota yake. Kwa hiyo wanajua huyu ataolewa na mtu gani. Kwa hiyo wakiamua kuikamata ile pembe ya ndoa, wanaamua kuwapelekea watu. Zinauzwaga sana nyota za watu na pembe za ndoa za nyota, ikiwemo kibali na ndoa. Kwa hiyo ndoa ni kitu muhimu, lakini unaweza pia ukakamatwa pembe hii ya ndoa ukiwa una mke, ukiwa una mume. Na dalili za kukamatwa kwa pembe ya ndoa, unakuta unalala, unaota unafanya tendo la ndoa na mtu ambaye sio mume wako, aidha kaka yako. Wakati mwingine anakuja na sura ya mume wako, ila mkishafanya tendo la ndoa unashituka, unakosa amani, unamwangalia mume wako hata hajafanya chochote, ila wewe umefanya. Kuna hiyo njia, ni wachawi wanazini na wewe kwa nguvu za giza. Wamekunasa vipi? Wameinasa pembe ya ndoa yako, pembe ya nyota ya ndoa yako. Kwa hiyo, lakini pia unaweza ukashangaa, mwezi jana mlikuwa na amani familia, mnaendesha mipango yenu, mnapoanza kuyaelekea mafanikio, mmoja anabadilika ghafla, ni ugomvi, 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 mara taraka taraka, mara kuchepuka, mara kulewa. Yaani mpaka unajiuliza, hivi mwenzangu amekuwaje? Mwenzangu amekuwaje? Sio kwamba ni yeye, tatizo lipo kwako wewe, ndo pembe ya nyota imekamatwa, ili yeye atengwe na wewe ukajutie maisha. Kwa hiyo ni pembe muhimu sana ya ndoa. Wale watu ambao wanakuwaga na sura mbaya, inaitwa sura ya kufa, yani sura ya fulati, umbo 8, yani wanasema sijui umbo namba 1, sijui tembo. Ukimcheka akicheka hivi, utausema ana meno 40 wakati ni 32. Lakini unakuja kushangaa huyo ndiye anaingia kwenye chat, yani miaka 16, 17, kaolewa. Tena anaolewa na meneja TANESCO, anaolewa na meneja wa benki.
Unajiuliza, mbona hawa wabaya wanaolewa wazuri? Wachawi wanadharau, wanaangaliaga nyota aina yake. Kuna wengine wana sura mbaya hawaolewi, na kuna wengine wana sura nzuri hawaolewi. Ni nyota ikikamatwa bahati mbaya kwa mtu huyo mhusika inakula kwake. Haya, pembe ya tatu. Ukifanya hivi mkono wako utaona katika vidole vyako vitano kuna kidole ambacho ni kirefu kuliko vyote. Ni kidole cha tatu ambacho ni cha katikati. Hii inawakilishwa ni pembe ya uongozi kwa nyota yako. Kila mtu ni kiongozi, na uongozi sio kuwa rais, sio kuwa waziri, sio kuwa mkurugenzi, sio kuwa diwani, sio kuwa mchungaji. Hapana. Uongozi ni uwezo wa kuanzisha jambo moja na watu wengi wakalifuata, tena likaleta mafanikio chanya. Kila mtu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu ni kiongozi, ni kiongozi. Sasa hii pembe ni pembe nyeti sana, inawindwa mno, inawindwa hasa na wanasiasa, inawindwa sana na wale wanaogombea vyeo vya kikazi, vyeo vya kikanisa. Maana hata makanisani sasa hivi wameishaingia wanaibiana na nyota, wanaswali na mashetani wengine, sio wote wenye kusema Bwana Bwana wanaomjua Mungu. Hii pembe ya uongozi inawezesha mtu kupanga mipango ikapangika, kuanzisha jambo likafanikiwa mpaka mwisho, kushawishi group la watu, watu wakamuelewa kuanzia kwenye kauli yake na vitendo vyake. Mara nyingi wenye pembe hizi zinazoshaini wanakuwaga wakufunzi na walimu kwenye magrupu mbalimbali, aina mbalimbali za mada. Yaani wana hekima za kuzaliwa nazo na uwezo wa ushawishi wa watu wengi. Sasa hii pembe ni nyeti sana, ikikamatwa pia direction ya mtu ina change. Unakuwa ni mtu ambaye unafuga alafu mifugo inakufa. Unaanzisha shamba linaenda vizuri, likianza kuleta matunda linaharibikiwa. Ni mtu ambaye unakuta ukianzisha kitu kwa jamii, yani hawaonyeshi ushirikiano wowote. Nafikiri kuna mfano mmoja ni utoe, umeshauona sana katika jamii. Mnaitwa kwenye kikao, mnakuta mtu mwingine yani anaeleza mambo yake, hata maneno yenyewe mawazo, mchango wa mawazo broken kabisa, haueleweki. Lakini wewe una mada ya msingi, ukinyosha tu mkono, yani hata haujaongea, watu wanakwambia aisee, wewe naye unataka kuongea nini? Maana shusha mkono, tulishajua unachotaka kuongea. Hiyo inawakilisha ulishakamatwa pembe ya uongozi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hapo walio wengi pia unakuta pembe hii ya uongozi ikikamatwa, kama ni baba au mama kwenye familia, kuna dalili mojawapo pia niiseme, usiwe unalaumu watoto wako. Ile dalili huwa ni inatambulisha pembe ya nyota yako uongozi imekamatwa. Dalili yenyewe ni hii: unaweza kumtuma mwanao, mwanangu Neema, kaniletee maji ya kuoga. Alafu nashangaa Neema mwanao anaanza, mi kila siku mimi tu mama, mimi unanituma tuma, unanituma tuma kila siku mimi ana mimi sitaki, siendi, nenda we mwenyewe, au mbona fulani yeye haendi? Lakini unashangaa mwenzako yeye, yani yuko bado kwenye daladala huko anasafiri, anakuja anapiga simu anasema, mama fulani, mama Neema, hebu mwambie Neema nikuta ameniwekea maji bafuni. Yaani kabla hujamwambia nimeshasikia, anachukua ndoo anakimbia kuchota. Kwa nini wewe ni mpaka ubembeleze na uchape Ila yeye anaongea tu kidogo na action. Wewe umemilikiwa pembe ya uongozi, na usiposhituka utaharibikiwa sana. Hizo dalili zote nimesema ni affect zinazotokana na kukamatwa kwa pembe ya nyota ya mtu inayoitwa uongozi. Pembe ya nne ni kidole hiki. Hiki kidole ni kidole ambacho ni kikali. Nafikiri, sidhani kwamba umeshawahi kumsonta mkono mtu kwa hivi, wewe haipo, au wewe au wewe, sidhani. Kidole kinachosonta kwa kutishia ni hiki. Aise, we ukimsonta hivi anashituka. Hii inawakilisha pembe ya nyota, ni pembe inayoitwa mamlaka, ambapo mamlaka ni uwezo wa kuamuru kitu chochote unachokitaka kikawa kama vile unavyotaka, na una uwezo wa kusema aise, mimi nimesema hivi, hiki kitu nataka kiwe hivi. Sawa mkuu, sawa mkuu. Yaani mfano kama vile Rais Magufuli ni mtu ambaye pembe ya nyota yake iliyoshine sana kwenye uongozi wake wa kuliongoza taifa la Tanzania ilikuwa ni pembe ya mamlaka. Ndio maana alikuwa yani yuko kwenye ziara, hata kama baba Magufuli nisaidie, mimi sijui hapa kwetu maji hayapo, hebu leta namba ya simu ya waziri wa maji, anampigia hapo hapo na kuagiza, leo mimi naondoka, kesho uwepo hapa. Na kweli waziri kesho anakuwepo. Lakini wengine wanakuwa afanyeni utaratibu ili mje mtatue hili. Kwa hiyo unakuta uwezi ile panic ya kuifanya jambo liwepo kwa focus yako ni mamlaka ya nyota yako. Sasa hii mamlaka hii ni pana, imetawala hata kwenye ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kichawi, hata ulimwengu wa kimungu. Inaenda kwenye ulimwengu wa kimungu inaitwa mamlaka ya imani. Kwenye ulimwengu wa kichawi inaitwa ACD ya haki, ambayo hii ni uwezo wa kumloga mtu akarogeka bila hata kushikilia mizimu yake, mradi tu unase jina lake kamili na kitovu cha mamake, tayari unaweza kumloga na akafa. Kwa hiyo pembe inaitwa mamlaka. Sasa nafikiri ninapoeleza hizi pembe kuna alama fulani nitazionyesha kwa nini Freemason wanafanya hivi, kwa nini wanafanya hivi, kwa nini wanafanya hivi. Kuna sababu nitaeleza inahusiana na pembe za nyota. Lakini hii pembe ikikamatwa, unakuwa ni mtu usiye na kauli yoyote. Yaani unatawaliwa hata na mke, unatawaliwa hata na watoto. Mtu anaweza akaja akamfokea mke wako na akamkamata akamlamba makofi na we uko hapo hapo, lakini hata usitetee chochote. Yaani ni mtu wa Bwana ndiyo, Bwana ndiyo, hamna shida, atafanya. Yaani hata uwezo wa kupinga jambo ambalo linakunyonya hauna, ila ni wa kusapoti juhudi, hata kama ni mbaya na ni hatarishi kwa afya yako. Hiyo inatambulisha pembe ya nyota yako, mamlaka imepotea. Ambapo kwa wale waombaji, mamlaka hii ikikamatwa, una uwezo wa kuomba na ukaombea wengine wakapona, ila wewe ugonjwa wako au tatizo lako haliondoki. Hii inahusisha pia kwenye pembe ya nyota yako. Kwa hiyo ukikomboa pembe hii, vitu vyako vinarudi. Pembe ya mwisho ni kidole hiki. Hiki kidole ni kidole cha ajabu na cha pekee, kinazidi vidole vyote. Vidole vyote vimenyooka, ila hiki kimepinda. Vidole vyote viko pamoja, ila hiki kiko mbali.
Lakini uwezo wa hiki, hebu jaribu ujishike hivi kwa kutumia mkazo. Ukijishika hivyo, kaza, utajikuta we mwenyewe unaumia. Lakini ondoa kidole gumba wakati ulipokamata, alafu jishike. Ukijaribu kuchomoa kwa nguvu ni rahisi, lakini ukikaza, ukijaribu kutoa ni kama uko ndani ya nati, na ukimshika mwenzako, yani imekamata hiyo. Ukilima, kidole kinacho sapoti kilimo ni kidole gumba. Hata kunawa, una uwezo wa kunawa kwa mkono mmoja. Kidole hiki kinatawala vidole vyote, kinanawisha. Hiki kidole ni pembe ya nyota ya mtu inayoitwa utawala na kumiliki. Hii ni pembe nyeti sana ambayo wafanyabiashara wanaiiba sana kwa watu. Wanakuwa wanakwambia ikikamatwa hii pembe, ngoja nielezee uwezo wake. Ukisikia mtu unasikia kwamba fulani ana ng'ombe 300, fulani ana nyumba 7, fulani ile gari ile nyeupe ni ya fulani, fulani ana magari kadhaa, ile gorofa ni ya fulani, ujue hii pembe ya kumiliki imeshaini. Fulani ana kichwa cha biashara, ukitaka kufanya biashara fulani anaenda akachukua ujuzi kwa fulani, Bakhresa, Mo, nani, ujue pembe ya kumiliki imeshaini. Ikikamatwa hii pembe hii, unakuwa ni masikini choka mbaya, lakini ni maskini mwenye akili, kwa maana ya kwamba unafanya kazi sana, lakini kufanikiwa hauwezi kufanikiwa. Unafanya mambo mengi, ila wenzako wanatoboa, wewe uko pale pale. Unaweza ukaanza kufuga mifugo sana, lakini pale ambapo kama vile umefuga kuku zimekuwa pale, unataka kuanza kuziuza, zinaugua zote, zinakufa, unapata hasara taslimu. Hiyo inatambulisha pembe ya nyota yako kumiliki imekamatwa. Hizo ndio pembe tano. Sasa ukiona wanafanya hivi, hii inaitwa pembe ya shetani. Ni alama inayowakilisha pembe ya shetani, ambapo kidole hiki kinamaanisha huyu mtu ana kibali kutoka kuzimu, ambacho ana majeshi anayaita ya kutoka kuzimu kuja kumsapoti katika kitu chochote, shughuli fulani anayoifanya. Lakini hii ni mamlaka ambayo anaweza kutamka chochote au kuamuru chochote kikawa kama anavyotaka hapo duniani. Na ndiyo maana ukiangalia wacheza mpira, wakati anacheza anaelekea kufunga goli, akifanya hivi anafunga goli, na akifunga goli anakimbia, mwisho wake anafika anazibia. Nafikiri wale washabiki wa Simba mnamuonaga Meddie Kagere, ile uwaga ni nembo sio ya kawaida, ina advertise chama anachofanyia mkataba unaomwezesha kufanya hayo. Ukiona mwingine anafanya hivi, maana yake ana mamlaka ya kulazimisha kitu, hata kama akikutakiwa kuwa, ila kinakuwa kwa kutumia zile nguvu alizonazo, na ametoa kafara. Kafara ya hapa kuanzia lita 5 za damu sawa na watu zaidi ya 20. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya hivi, maana yake ana kibali cha kuzimu, anawaruhusu wale mawakala wa kuzimu wafanye kazi duniani. Na ukiona kuna kauli moja ambayo nilikuwa naiangalia imetambaa kwenye mitandao pia ya kijamii, leta mkono tushindane. Ukiambiwa hivyo leta mkono tushindane, ndugu yangu, ukampa, imenaswa nyota, utazimika, hauwezi kufika popote, maana hizi ni pembe za nyota yako. Sasa ni vitu vingi, nafikiri nimeshaeleza, utaelewa. Hata wale wanaofanya hivi ujue hii hapo inamaanisha wamemiliki.
Wametawala, hakuna wa kuwabandua kwenye mamlaka yao. Wana nguvu kubwa kwenye kingdom. Usione watu wanafanya hivi hivi, hii ni alama. Nafikiri hata vyama vya Chadema wanafanya hivi. Hii inawakilisha kwamba wana mamlaka na uwezo wa kuongoza, ila hawana utawala. Na hii ndio sababu CCM na Chadema wanapambana sana kwenye siasa, ila CCM inabaki kutawala.
Lakini hiyo inaonekana pia wanaeleza kwamba ni alama ya amani hiyo, vidole viwili hivi.
Ni alama ya amani kwa tafsiri nyingine, sio nyota. Sio nyota. Hiyo ni mada nyingine ambayo ni sawa na ukifanya hivi na ni sawa na ukifanya hivi. Hii ni sambaza upendo, lakini zote ni alama zinawakilisha utawala vitu fulani. Lakini hivi kwenye nyota inawakilisha pembe ya uongozi na mamlaka. Na ndio maana hata ukiangalia viongozi wa Chadema wako powerful kwenye kuongea, akiwa bungeni, akiwa wapi, anachoongea ni fact, lakini ni kama kinaamrisha, ila uwezo wa kutendewa kazi haupo kwa sababu umiliki haupo, ila wenye kumiliki. Nafikiri nisiendelee sana, nisigusie siasa, ila hizi ni pembe za nyota. Kwa hiyo hii ndio unaposikia nyota ya mtu, mfumo wake mzima umekaa hivyo. Utarudishaje nyota?
Kabla hujafika kwenye kurudisha, ungetueleza inaibiwaje hiyo nyota?
Aha. Nyota ya mtu ina namna nyingi za kuibiwa. Namna ya kwanza ya nyota ya mtu kuibiwa inatokana na kwamba kwanza, mtu wale wachawi wanaokutafuta inategemea kwamba wanataka kukufanyia nini. Kama wanataka wakuchukue mzima, uende kama msukule, yani uwe kama msukule. Kuna maana kwenye misukule nafikiri nayo ilikuwa ni mada nilizungumza siku ile, ila nikaeleza aina tu moja ya msukule. Lakini kuna misukule ya aina tatu. Kuna msukule kahuzu ambaye huyu hafi wala hapotei, ila anaharibiwa akili na uwezo wa kujikontrol. Nyota inakamatwa, inakuwa inafifizwa, anaongozwa kwa uchawi na watu wengine. Yaani hawezi kufanya chochote kwa kujiamrisha, ila mpaka aongozwe na kuamrishwa. Ndio wale unaambiwa hata mavi ya mtoto zoa, anazoa, kula, anakula, fanya hivi, anafanya. Huyo ni msukule kahuzu. Lakini kuna mwingine msukule ambaye imefichwa nyota, yeye akapotezwa. Hao ndo wehu wanazagazaga. Lakini kuna msukule ambaye anaonekana alikufa, ambaye nyota inapelekwa inafanya kazi sehemu, afu yeye anabebeshwa mizigo mizito ya mateso. Kwa hiyo hiyo yote unaweza, kwa namna ya kuiba nyota ya namna hiyo inatumika vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni jina la ukoo la huyo mtu, jina lake, la baba yake na la babu yake, kwa kuwa utachukua kwa kutumia kodi namba satanisti. Lakini kuna mwingine ambaye yeye kinachotafutwa ni ule ushaini wa nyota yake, yaani ananyang'anywa haki yake wakati yeye anaishi. Wanatumia kutafuta jina la baba, jina la mama yake la kitovu na jina lake, na wanatumia hivi
Endelea.
wanachokifanya hapo inakuwa ni wanatumia mfano, mama anaitwa Ana, jina la kitovu. Ana ni jina ambalo lina herufi nne ambalo ni A N N A. Sasa A ni herufi namba 1, N ni herufi kama namba 14, alafu N 14 tena, A 1, wanajumlisha 1 jumlisha 14 ni 15, 15 jumlisha 14 29, 29 jumlisha 1 30.
Halafu huyu mtoto anaitwa nani? Amieli. Ni jina lenye herufi tano, A M E A I E L. Halafu unachukua A ni moja, M ni ngapi? Yani wakishapata zile alama wanajumlisha pia, wanapata kama hii ni 25 na hii ni 30, wanajumlisha zote kwa pamoja, halafu wanagawanya kwa 12, itapatikana aina ya nyota ya huyu mtu. Ikishapatikana aina ya nyota, inakuja kutambulisha jimba lake ni jimba gani, halafu inakuja kutambulisha ina shine kwenye pembe gani. Wakishaona una shine mpaka kwenye pembe gani, ndo wanaanza kukufungia mafundo, ambapo yale mafundo wanayaandikia barua ya hati ya mashitaka. Wakishaiandikia hati ya mashtaka, maana yake ile barua ya hati ya mashtaka ni sababu za wewe kumilikiwa na wao. Sasa wakishaiandika ile hati ya mashtaka, wanaituma kuzimu kwa wale majemedari wakuu wa majeshi ya kichawi. Sasa ikishafika kule, yale atatoa dira namna gani wammiliki huyo mtu. Wanaweza wakasema wamuibie kabisa. Wakisema kumuibia, ukiibiwa nyota hauwezi ukawa mzima, lazima utakuwa mwehu. Lakini wakisema wamkamate, atakuwa mzima, ila mambo yake yote, kila kitu kitazimika, atakuwa hana direction yoyote ya maisha. Kwa hiyo hiyo ni namna ya pili ya kukamata nyota, ya jinsi ya wanavyokamata. Lakini kuna namna ya tatu ambayo wanatumia nguvu ya majini kwa ACD, yaani wanapima uwezo wake wa kiimani na nguvu zako za kiimani. Wanatuma majini yanakuwa yanapima huku wanakuangalia kwenye remote, wanakutupia ACD ya haki na monster spirit. Ukipungukiwa imani, udhaifu wako unapanda juu. Ukipanda juu kwa kutumia udhaifu, wanakutupia kombo la unyago, na ndipo unapoanza kupoteza imani, wanaanza kuhamisha vitu vyako badala yake. Na mara nyingi mtu anayekamatwa hivi anakamatwa kwenye eneo lake la responsibility, yani pale unapowajibika kufanya shughuli zako fulani fulani ndipo wanafanya. Yani mfano kama unafanya biashara, wanakukamatia kwenye biashara yako. Kama ni dereva, kwenye kazi yako. Kama ni mwalimu, kwenye kazi yako. Yani wanakamata ile responsibility yako. Kwa hiyo hizo ni namna tatu, lakini kuna namna nyingi, kila mtu ana namna anavyoroga na anavyokamata.
Kwa hiyo pale ambapo tunasikia wanasema, wahubiri wanasema kwamba nyota yako imeibiwa ama imekamatwa, wanakuwa wako sahihi.
Wakisema imekamatwa wako sahihi, lakini wakisema imeibiwa, I say ni kitu ambacho labda wajaribu kumuuliza huyo Roho Mtakatifu vizuri, kwa sababu nyota yako ikiibiwa, yaani ukisikia neno nyota ni nafsi yako ya amani inayotambulisha mustakabali mzima wa mafanikio yako. Yaani wewe kitendo cha kujitambua, mimi ni Jacktan na niko hapa wapi, nimevaa nguo gani, nina mipango gani, kesho niende wapi, nifanye nini, nile nini, yaani hiyo ni nyota. Kwa hiyo ikiibiwa, hivyo vyote kwako vinafutika, na vikifutika, maana yake utaanza uvae usivae safi. Ukipata chakula usipate, mradi umesikia njaa, ukikuta limavi njiani unakula, ukikuta liugali jalalani sokoni unakula, ukikuta lisuruale unaweka kichwani. Una watu wa jinsi hivyo, unajua inakuwa ni mwehu. Kwa hiyo mtu aliyeibiwa nyota ni mwehu. Au vichaa mnao waona wanazurura barabarani, wana aina tatu za vichaa. Aina ya kwanza ya kichaa ni mchawi ambaye yuko kwenye adhabu.
Alishindwa kutoa kafara au alikosea masharti ya kiringe, wakaamua kumpiga adhabu ya kabri. Kwa hiyo anakuwa mwehu wakati anatafuta kafara ya kuomba msamaha kule akarudishwe. Lakini kuna mwehu wa pili, ni rana za ukoo, mahurunati, amepigwa kwa kutumia mizimu ya uganga au uchawi kwenye ukoo wao. Lakini kuna mwehu wa tatu, huyu ni msukule. Lakini kuna aina ya nne ambayo ile katika 100% yenyewe ni 1% au 2%, ambayo ni matatizo ya kiakili kama vile uvutaji bangi au uraibu mtindio wa ubongo na kadhalika. Lakini huo huwa sipendi kuuelezea sana kwa sababu ni shida tu za kawaida za kibinadamu. Lakini wehu una aina hizo. Kwa hiyo ukiibiwa nyota utaonekana kwa watu ni mwehu. Na mtu yeyote aliyeibiwa nyota ambaye ni mwehu ana vipindi. Kuna kipindi ambacho ile nyota kule inakotumikishwa inaachiliwa, inarudi kwa mwenye nayo. Sasa ikirudi kwa mwenye nayo, ana review matukio yake, anajiona ni mzima, anakumbuka kuvaa, kuoga, anakumbuka kula, ndugu zake anawatafuta, wakimpa chakula anakula, anashukuru, ananawa, anaweza hata akapewa suruali. Lakini nyota ikikamatwa tena ikichukuliwa, tayari ile suruali uliyompa unashangaa kashaikata, kaivaa kichwani, na nywele kama ulikuwa uko una mshevu vizuri, wakibeba nyota tu tayari hapo hapo anaondoka saruni. Utakuta mwingine upande mmoja kashevu, mwingine hajashevu, maana alikimbia nyota ilipokamatwa. Na inakamatwa, mtu akishakamatwa kwa mara ya kwanza inakuwa inavutwa kwa kutumia remote za kichawi, maana wana kompyuta zao na remote zao kwenye viringe vyao ambavyo ni buriani munenge alutale. Kwa hiyo hivyo ndivyo ukisikia mtu ameibiwa nyota anakuwa ni kama mwehu. Lakini kuna mwingine haehuki kama kichaa, ila atakuwa mgonjwa asiyenyenyuka, asiyejitambua, anajiongelesha ongelesha havina maana. Kwa hiyo huyo unakemea nafikiri ni malaria, kumbe hamna, nyota haipo. Na mara nyingi watu wanaoibiwa nyota waga ni lango la familia yao au lango la jamii, lango la nguvu, lango la baraka, lango la usalama na nyota ya familia na kadhalika.
PromoverTV wakishirikiana na huduma ya Philadelphia Fellowship ya nchini Kenya wanakuletea kongamano la neno la Mungu litakalofanyika jijini Nairobi kuanzia tarehe 30 ya mwezi wa 3 hadi tarehe 3 mwezi wa 4 2022. Kongamano hili litafanyika katika ukumbi wa kanisa ni Umoja 2 Market 2 mkabala na Mgumo Nasari. Muda ni kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10 jioni kwa siku zote. Kongamano litaongozwa na mchungaji mwenyeji Margaret Nyambane. Mnenaji mkuu katika kongamano hili ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Amieli Katekela kutoka Tanzania. Wageni maalum ni pamoja na Lilian Blessed kutoka nchini Kenya ambaye pia atatoa ushuhuda wake, Mchungaji Etheli Dramini kutoka South Africa, bila kusahau timu ya PromoverTV ikiongozwa na JacktanMsafiri kutoka Tanzania. Njoo usikie shuhuda za nguvu zitakazokuinua kiroho na kiimani. Wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa. Kumbuka, kongamano hili litarushwa live kupitia PromoverTV. Hii ni kwa ajili ya watu wote. Usikose, utabarikiwa sana.